Kukaribisha ndugu msikilizaji ambaye umepata wakati mwingine mzuri wa kuja kusikia neno la Mungu, na katika siku ya leo tutajifunza uponyaji unahitaji maamuzi ya mtu binafsi kuhitaji huo uponyaji. Maamuzi ya mtu binafsi kuhitaji huo uponyaji. Na kwa hiyo leo ninaweza nikaanzia hapo tena kwamba uponyaji unahitaji kuanzia ndani ya maamuzi ya anayetaka uponyaji. Ninaeleza hili kwa sababu wengi wanatamani kuona uponyaji, neno uponyaji likitamkwa na watumishi wa Mungu, na wengine wanatamani kusikia neno uponyaji likitamkwa na wale ambao wanawauguza, na wengine wanataka kusikia neno uponyaji likitamkwa na waganga na madaktari. Wanataka kutiwa moyo, nizungumze kwa lugha hii rahisi, wanataka kutiwa moyo. Lakini neno la Mungu leo tunapoenda kujifunza, natamani kukutazamisha uweze kuona kwamba nafsi yako, kama una uwezo wa kuwa na akili, una uwezo wa kufikiri, wa kuona na kusikia na kutamka, jitahidi sana kujitengenezea tabia ya maamuzi ya uponyaji kuanzia ndani yako, kuanzia katika moyo wako. Nikueleze kidogo tu kwa nini nasema hivi. Ni kwa sababu Biblia inatuambia uzima unaanzia kwenye chemchemi, kwamba uzima unaanzia kwenye moyo ambako ndiko chemichemi hiyo ya uzima inakotoka. Tunaposoma katika kitabu kile cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 25 unasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na kwa hiyo tunapozungumza habari ya uponyaji, maana yake tunazungumza habari ya kupata uwezo wa kufanya jambo ambalo hukuweza kulifanya, au ya kupata kitu ambacho kilipotea mahali kilipotakiwa kuwa, kiliondoka mahali kilipotakiwa kuwa. Kwa mfano, unaweza kawa mtu ameugua, ile nguvu na afya aliyokuwa nayo ikaporomoka. Kwa hiyo tunaposema uponyaji, maana yake ni kurejeshewa ile hali ya afya ambayo iliondoka, kwa sababu unapokuwa unaumwa, afya inazorota, inaondoka, mtu anaanza kupoteza nguvu, anaanza kupoteza afya, anaanza kupoteza ustawi wake, uzito wake unapotea. Kwa hiyo tunaposema habari ya uponyaji, maana yake ni kurejeshewa kitu ambacho kilikuwa kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapozungumza habari ya kusema sasa uponyaji unategemea yale maamuzi ya ndani kule kwako ndani, ninamaanisha kwamba maamuzi haya yanatakiwa yaanzie moyoni, kwa sababu Biblia inatuambia linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na tunachowinda katika kipindi hiki ni kutafuta uzima kwenye maeneo mbalimbali, ni kutafuta uzima kwenye afya, ni kutafuta uzima katika mashamba yetu, uzima, ustawi kwenye biashara, ustawi kwenye masomo, ustawi kwenye ajira zetu, ustawi katika kupata fedha za kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo unaposema linda, Mithali inatuambia linda moyo wako, maana yake huko ndiko kuna vitu huwa vinatokea, na tusipoulinda huo moyo, ina maana hivyo vitu vitaharibiwa au havitatokea. Na ndio maana ninaweka hiki kipengele cha kwamba maamuzi ya uponyaji yanatakiwa yawe self-oriented, yatokane na mtu binafsi anayetaka uponyaji. Na yatokee wapi? Yanatakiwa yatoke kwenye moyo wake, kwa sababu huko kwenye moyo ndiko kunako sababisha uzima utokee, ustawi utokee. Kuna mahala pengine kwenye Mithali 10 mstari wa 11 Biblia inasema, kinywa chake mwenye haki ni chemchemi ya uzima, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Okay. Kwa lugha rahisi anataka kutuambia Ya kwamba kinachotoka katika moyo kinaweza kikaenda mpaka kwenye kinywa chako. Ndio maana anasema kinywa chake mwenye haki ni chemchemi ya uzima. Huo uzima umetoka wapi? Kwenye moyo. Kwa hiyo unaweza ukanielewa kwamba si tu kulinda moyo wako, lakini pia kulinda na unachokitamka kilichotoka kwenye moyo wako. Na ndio maana anazungumza hivi. Unaweza ukasema, mchungaji, maneno yanaweza yakatoka tu. Biblia imetupa principle ya kwamba unachokitamka kina precede, kinatoka, kinaendelea kutoka, kinatokana na moyoni. Angalia kwenye Luka mlango wa 6 mstari wa 45. Luka 6:45 anasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazao moyo wake. Kwa hiyo ninaposema maamuzi ya ndani, maana yake ninazungumzia yule mtu wa ndani ambako ndiko asili ya au ndiko kiini cha uzima tulio nao. Lakini pia kumbuka, kilichoko katika moyo wako ndicho ambacho kinakuja kutokea au kinadhihirishwa na kinywa chako, kwa sababu anasema kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo tunapojifunza kwamba uponyaji unategemea maamuzi ya ndani, maana yake umejaza habari gani juu ya hilo pito unalopitia? Umejaza habari gani ndani ya moyo wako? Kwa sababu anasema kinywa cha mwenye haki ni chemchemi ya uzima. Maana yake kinywa cha mtu asiye haki ni chemchemi ya mauti. Ni vizuri kuona hili jambo kwa sababu mara nyingi tunatamani sana watu watusaidie, kama yule aliyebebwa na ndugu zake kwenye godoro akapitishwa juu ya dari. Upo wakati ambao hautapata fursa ya mtu kukubeba. Kama una uwezo wa kuongea, wa kufikiri, wa kuona na kutembea, lakini kuna shida iko ndani ya maisha yako, jifundishe na jifunze maamuzi ya kuhitaji solution, jawabu la hilo pito lako yaanze ndani yako, kwa sababu kila mtu ana ndani kwake, kila mtu ana moyo wake, kila mtu ana hazina yake ya mambo yake. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, ninachotamani kukisema kwako ni kwamba chunga sana ndani yako, au chunguza ndani yako umebeba nini ambacho aidha kinakuzuia Mungu asiweze kupata nafasi ya kukusaidia, au kitakusaidia ili Mungu apate nafasi ya kukusaidia. Kwa mfano, moyo wa mtu ambaye umejawa na hofu ni moyo ambao hauna imani. Inawezekana ukawa na imani kidogo, lakini dalili ya ukosefu wa imani ndani ya moyo wa mtu ni uwepo wa hofu ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo kama unataka moyo wako uweze kuwa na nguvu ya kuanzisha safari ya kupokea uponyaji, lazima uhakikishe uko ndani hiyo hazina yako umeiondoa hiyo hofu, ili kuruhusu imani kujengeka ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakueleza hivi kwa sababu mara nyingi we don't care, huwa hatuko makini na vitu tulivyojaza katika mioyo yetu. Tunaviona vimekuja automatically, lakini ukweli ni kwamba vinaweza vikaja, lakini tunavipa makazi. Kuna wakati kuna kitu kinakuja ndani yako na unakipa makazi ya kukaa. The issue nimekueleza kwamba shetani is everywhere, yuko kila mahali, lakini ile kwamba tunampa makazi ni pale ambapo hatuukatai ubaya, na unapoukataa ubaya ndipo mahali ambapo shetani anakosa makazi ndani ya moyo wako.
Kwa sababu unataka kutengeneza connection na Mungu ili ndani ya moyo wako kuwe ni mahali ambapo Mungu atapitisha kile kitu ambacho anataka kizaliwe kwenye ulimwengu wa maisha yako ya mwili. Na ukifanya kosa la kukumbatia ulimwengu, lakini pia ukakumbatia na Mungu, Biblia inatuambia hakuna mtu anayeweza kuwatumikia mabwana wawili. Kwa maana nyingine ni kwamba anataka kusema tunataka kuwa na maamuzi ndani ya mioyo yetu, lazima tusafishe zile hazina mbaya, tuziondoe. Na hazina mbaya, unajua Biblia inatueleza wazi kwamba maneno ndiyo yanayodhihirisha hazina iliyoko ndani ya moyo. Ni nini unachokitamka katika wakati wako wa pito unalopitia? Kuna watu wamefika mahala mpaka ametamka maneno ya kulaani, ametamka maneno ya kujikataa, ametamka maneno ya kujidharau, ametamka maneno hata kwa ajili ya watu wengine kwamba wao ndio waliomloga, na ametamka maneno mengine kwamba yeye hata kama iweje, kama Mungu yupo au hayupo, hajalishi chochote, yuko tayari kufa wakati wowote, yuko tayari kuishi chochote itakavyokuwa. Na wengine mpaka wakasema wamezoelea matatizo walionayo. Lakini ukiangalia unaona ni moyo uliojawa na hazina mbaya, ni moyo uliojaa hazina mbaya. Na kama unajijua umekuwa na toxic words, umekuwa na maneno yenye sumu unayoyatamka mbele ya watu mpaka watu wanakuambia usiseme hivi, ujue ndani yako kuna shida. Hazina yako imejaa vitu vibaya. Na do not expect kwamba kwenye moyo wako kutatokea uzima. Ndani ya huo moyo lazima kutokee shida, lazima kutokee tatizo, lazima kutokee matukano, lazima kutokee hasira, lazima kutokee uwaji, lazima kutokee kukata tamaa, lazima kutokee kujiona wewe haufai. Kwa nini? Kwa sababu hazina yako. Ukiweka hazina nzuri, Biblia inatuambia hata utakachokitamka kitakuwa kizuri. Ndio maana tu sio Biblia inatuambia habari kwa matendo yao mtawatambua, lakini ningesema hata kwa maneno yao mtawatambua. Kwa sababu hata ukiongopa, maana yake unaongea kile ambacho hakipo, unajaribu kukitengeneza. Maana yake hazina iliyoko ndani yako ni uongo, ndani ya moyo wako ni uongo uliojaa. Kwa msingi huu natamani uone tu kabisa kwamba Mungu anaposema anataka kukuponya, na alivyosema yeye ni mponyaji, maana yake anataka kuondoa hiyo shida iliyoko ndani yako, iliyoko kwenye maisha yako, kwenye ardhi yako, kwenye familia yako. Usije ukaniuliza kwamba mbona nimeomba sana. Swala la muda sio la kwangu, na swala la muda halimuhusu mwanadamu, ila Biblia inatuwekea mipaka tu kwamba kwa kila jambo na kila kusudi limefungwa kwenye muda. Muda anayecontrol ni Mungu. Lakini ninachokuonyesha ni kwamba unapoona unamwomba Mungu, Mungu afungue baadhi ya mambo, kumbuka kucheki moyo wako umejaza vitu gani? Moyo wako umejaza mambo gani? Yale mambo yaliyojaa katika moyo wako, wakati mwingine Biblia inatuambia ngome za mawazo mabaya. Mahala pengine anasema tuziangushe. Wakati mwingine hayo mawazo mabaya, mambo mabaya yanatengeneza ngome ndani yako kiasi ambacho hauna uwezo wa kumwamini Mungu tena, kwamba Mungu anaweza. Unachokiona ni kwamba matatizo yamekuzunguka kwa namna ambayo hauna msaada mahali pengine. Lakini nikutie moyo ya kwamba Mungu yuko tayari na ameahidi ya kwamba atatuponya. Na ndio maana tunaposema uponyaji ni kitendo cha mtu kuwa na uzima au kuwa na afya au kuwa na uwezo wa kufanya kitu ambacho hukuwa na uwezo wa kukifanya hapo kabla. Tunamaanisha ya kwamba haukuwa na huo uwezo, lakini Mungu ana uwezo wa kukusaidia kupata huo uwezo tena. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwa mfano kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 20 mstari wa 17.
Mwanzo 20:17. Biblia inasomeka hivi: Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana, maana Mungu alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Sasa unaweza ukanielewa hili jambo kwamba kumbe Mungu anaweza akafunga kitu, lakini pia anapotokea mtu mwenye maamuzi ya kumwamini Mungu na kumfahamu Mungu akaomba, Mungu ana uwezo wa kufungua. Na kuonyesha hivi ili usimtazame Mungu kwenye sura moja tu. Kuna wakati ambao Mungu amezuia mambo yasifanyike kwako, ni kwa sababu ya kitu ambacho wewe ukijui kilimuudhi, kilimghadhibisha, kiliondoa amani ndani yake. Na ndio maana tumeona wakati tulipokuwa tunasoma kwenye Ayubu 1 mistari ile kuanzia ya 6 na kuendelea, tunaona wazi kabisa Ayubu kuna wakati alikuwa anaenda kuwaombea msamaha watoto wake, si kwa sababu aliwaona wamefanya uovu, lakini alikuwa anajua ni wanadamu wanaweza wakakosea, na wakikosea ile shida itaathiri familia. Lakini habari njema ni hii ninayokueleza ni kwamba ndani yako jenga uhusiano wa kuwasiliana na Mungu wewe binafsi. Tunaona Ibrahim akamwomba Mungu. Biblia haituambii Ibrahimu aliita watu kwa ajili ya kwenda kuomba pamoja naye. Biblia haituambii aliita wana maombi. Biblia haituambii alienda kwa nabii mtume. Biblia inatuambia alimuomba Bwana, alimuomba Mungu. Sijui kama unaelewa ya kwamba Mungu hahitaji hiyo entertainment ya watu wengi. Wakati mwingine sio mbaya kuwa na nafasi ya kuwa na faragha yako. Ndio maana kuna maombi ambayo tunaweza tukaomba tukikusanyika wawili, watatu, wanne. Lakini kuna maombi ambayo Biblia inatuambia tujifungie, tuombe tukiwa sirini. Maana yake ni kwamba Mungu anatafuta ile commitment yako, lakini pia anatafuta ile fellowship yako na yeye. Kuna kitu cha kipekee kikubwa sana ambacho natamani ukidake kwenye hii session. Mungu si ambaye anatamani tu tuende kwake kiholela holela. Anatamani kuwa na contact na wewe binafsi, ili anapofanya jambo kwenye maisha yako kupitia wewe ajitwalie utukufu, kwa sababu kuna kitu ambacho amekiweka ndani yako ambacho ndicho kinachomfanya akufuatilie, ndicho kinachomfanya aweke wakati mwingine na majaribu mbele zako, ili aweze kukufundisha namna ya kukitimiza, kwa sababu umebeba kitu cha Mungu ndani yako. Na hii inatuonyesha wazi ya kwamba usipende ile tabia ya makundi makundi, collective presence yetu mbele za Mungu. Hata ukiwa kanisani unaomba, lakini jifunze kuwa na personal contact na Mungu. Usifurahie tu watu wanapokuwa wanaimba wanarukaruka na wewe unaunga bila kuwa na connection na huyo Mungu anayemwimbia au unayemwimbia. Usifurahie tu watu wananena kwa lugha alafu wewe hauna connection na huko kunena kwa lugha. Kumbuka ndani yako ndiko kuliko na power, nguvu ya kukuunganisha wewe na Mungu, sio matendo ya hapa nje. Matendo ya hapa nje hatufai kwa lolote. Matendo ya huku nje sisi hatustahili. Anachokitafuta Mungu ni ile imani ulionayo kule ndani. Wazo lako, maamuzi yako yanataka nini? Na ndio maana kuna wakati ambao anasema mtu anapotaka kumfuata Yesu ajikane, maana yake awe committed yeye kama yeye. Usijaribu kusema kwa kuwa mimi ni Mkristo leo ni kwa sababu nimeamua kufuata dini ya wazazi wangu. It's a wastage of time. It is good kufuata nyayo za wazazi wako, lakini it is another thing kuwa committed to God ambaye walimwabudu.
Yawezekana walimfuata lakini hawakumwabudu. Jikomiti wewe binafsi kwamba hata kama wao waliniambia njia, lakini mi nataka nijue huyo tunayemwendea mwenye hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa msingi huu natamani kukuonesha kuwa ajenda ya kutaka kupona au kuponywa inatakiwa kuanza kwa anayetaka kupona. Ndio maana hata unapoenda kumwombea mtu tunamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yesu mwenyewe aliuliza, unataka nikufanyie nini? Kwa sababu it's not my concern. Ndiyo, mimi ninaweza nikakuponya, lakini nataka nijue unataka nini. Yawezekana mwenzangu unataka kuondoka duniani. Yawezekana mwenzangu unataka kunisalimia. Yawezekana mwenzangu unataka kuniambia historia yako. Ndio maana hata Yesu alikuwa anauliza, hata na sisi kwa watumishi wengi mbalimbali, unapoenda kumwombea mtu muulize anataka nini. Yawezekana mtu anachotaka ni kuconfess. Yawezekana mtu anachotaka ni kukuambia kwamba ninaomba uniombee, ninaomba uniongoze sala, ninaomba kutubu, ninaomba unifundishe kitu fulani. Lakini kwa sababu tu tunaona yuko katika hali pengine ya uhitaji, mtu anakimbilia kusema Baba, ponya huyu, kemea pepo na no. Tunahitaji kutambua wewe unapotaka kusema nataka nipone, lazima maamuzi ya kupona yaanzie kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Na si tu kwamba yaanzie kwako kwa sababu ya moyo, si tu kuanzia kwako kwa sababu ya moyo, lakini nataka nikuonyeshe kitu kingine ambacho kinatusababisha tuone yaanzie kwako. Tunasoma kwenye kitabu kile cha Waefeso mlango ule wa 3 mstari wa 20. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20. Kumbuka tunakotoka, nimeanza kukueleza pointi ya kwanza kwamba maamuzi yaanzie kwenye moyo, kwa sababu huko ndiko chemichemi za uzima. Na sisi tunapotaka uponyaji tunataka uzima utokee kwenye mahali ambapo kulikuwa na mauti na udhaifu, kulikuwa na magonjwa. Second point ambayo nataka uione ni kwamba kwa nini tunataka maamuzi yaanzie ndani. Biblia inasema hivi kwenye Waefeso 3:20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nataka uone hili kwamba si maombi yako wala si mawazo yako yanayokufanya Mungu afanye kitu ndani yako. Biblia inanionyesha kwamba ni kwa kadiri. Kadiri maana yake kwa viwango, kiwango. Maana yake kuna kiwango ambacho nguvu ya Mungu inaweza katenda kazi, lakini anasema ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Nguvu ya nani? Ni nguvu ya Mungu, kwa sababu sisi hatuna nguvu yoyote pasipokuwa na msaada wa Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yohana 15:5, sema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Na kwa hiyo unapoomba Mungu aweze kukuponya, kumbuka kwamba haponyi kwa nguvu iliyo nje. Anaponya kwanza kuanzia kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, maana yake kuna kiwango cha nguvu ya Mungu iko ndani yako ambacho kinatakiwa kufanya kazi kwa kadiri, kwa viwango. Maana yake kuna kiwango cha chini, kuna kiwango cha juu, kuna kiwango cha juu zaidi. Na inategemea sasa hii viwango, kinachopandisha viwango vya hii nguvu, Biblia inatuambia ni imani, kwa sababu imani inajengwa, inakuwa kutoka utukufu kwenda utukufu kwenda utukufu. Kwa nini nimesema imani? Kwa sababu Biblia inatuambia kwenye Waebrania 11 mstari wa 6, mtu amwendeaye Mungu aamini ya kwamba yupo. Kwa hiyo kwa kadiri unavyoendelea kumwamini Mungu ndivyo na utendaji wa nguvu yake unakuwa mkubwa. Kadiri unavyoenda kumwamini Mungu ndivyo Mungu anavyoendelea kujifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi mlango ule wa 16 mstari wa 23 anasema hivi, Warumi 16:25 anasema, sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. Anasema atukuzwe awezaye kuwafanya imara. Natamani sana Mungu akakuimarishe ndani yako. Ndio maana Yesu alisema ombeni muongezewe imani. Na mimi natamani sana kama Paulo anavyosema, natamani siku ya leo ukaimarishe ndani yako. Na Biblia inatuambia anayeweza kutuimarisha ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ulikuwa mbali na Yesu, mruhusu aweze kuimarisha ndani yako, kwa sababu ndani yako kuna umuhimu sana sana wa Mungu kutenda kazi pamoja na wewe. Anaposema atukuzwe atendaye mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo na tuyaombayo, haina maana kwamba anasema tusiwaze au tusiombe, lakini anataka kusema huko ndani yenu kuna umuhimu, ni mazingira muhimu rafiki kwa ajili ya mimi kutenda. Na kukiteteleka huko ndani, maana yake kunakuwa na misconnection. Anataka uimarike ndani yako. Unaimarikaje ndani yako? Ni kwa kumwamini Mungu, kujaza ujasiri na imani kuliko hofu na wasiwasi. Lakini unaimarika kwa kulijua neno la Mungu na ahadi zake. Unaimarika kwa kutubu na kuungama dhambi zako. Unaimarika kwa kuendelea kumtafuta Mungu bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anatuambia ili tuweze kuwa imara, angalia kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 8. Wakorintho wa pili 9:8. Biblia inasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kumbe tunahitaji neema, neema. Kwa hiyo unapotaka uimarike ndani, muombe Mungu akusaidie neema. Na leo mwambie Mungu, naomba unipe neema ya kuimarika ndani yangu. Nipe neema ya kuimarika zaidi, niimarike ndani yangu, neema itakayoweza kujaa kwa wingi. Na maneno haya ninapoenda kuhitimisha, natamani pia tusome kwenye Waefeso 3 mstari wa 7. Waefeso 3:7 anasema, injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Kwa hiyo neema ya Mungu inakuja kwetu kwa kadiri ya utendaji wa uweza wa Mungu. Haiji kwetu kwa sababu tumetoa sadaka. Haiji kwetu kwa sababu tunaabudu kanisa fulani. Inakuja kwetu kwa sababu ya uweza, utendaji wa uweza wa nguvu ya Mungu ndani yetu. Ndugu msikilizaji, natamani sana Mungu akusaidie katika siku ya leo. Fanya maamuzi kama vile alivyofanya huyu mkoma katika Mathayo 8:2-3. Mathayo 8:2-3 anasema, na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudu akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akasema, nataka kutakasa, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Natamani leo ufanye maamuzi ndani yako. Mwambie Bwana, nataka nipone. Mwambie Bwana, haijalishi niliombewa, nilipelekwa, nilipewa mafuta, nilipewa sijui chumvi, nilinyunyiza, nilitoa sadaka ya kufunguliwa na kufunga, lakini leo hii ninakuja kwako ambaye hausubiri niende kanisani, hausubiri niende kwenye hekalu, hausubiri niende kwenye tent, hausubiri niende kwa nabii, kwa askofu, kwa mchungaji. Ninakuja kwako wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Kama uko chumbani kwako, hapo hapo mwamini anaweza. Uko mahali popote ulipo, mwamini anaweza. Mwamini, lakini amua leo kunyanyuka na kusema, Bwana, nataka kupona. Bwana, nataka kutakasika. Bwana, nataka uzima.